Tukiangalia mambo ya Kalonzo kualikwa Mombasa kwa anniversary ODM, Kalonzo wakati tunaangalia formation ya ODM, Kalonzo alikuwa mmoja wao, lakini kwa attend, kwa maana Kalonzo walikuwa amewanyika katika ile ODM wakati inawanyika ODM, Kalonzo alichukua ODM Kenya, lakini mwaliko wake akija, kwa sababu inasemekana Kalonzo anatarajiwa kufutwa, kuna ile inasemekana eti yako karibu kufutwa. Akiattend hiyo meeting ama hiyo mkutano, ni kama yeye anakubali, kwa maana broad based pia itakuwa hapo. Hiyo inamaanisha atakuwa anakubaliana na yale makubaliano ya Raila ya 2027. Raila akimwambia je, aunge serikali, pia ataunga serikali kwa sababu tayari anafuatilia ile mkono wa Raila. Kwa hivyo mimi ningeomba Kalonzo kama anataka kusimama 2027 na kama anataka kura za wananchi wa Kenya, ni ajipange kama Wiper, asimame kama Wiper. Kama anaweka anniversary yake, pia na yeye aweke anniversary yake, aalike Raila, aone kama Raila atakuja. Hiyo ndio sasa atajua Raila hata attend hiyo meeting ama hatakuja. Je, yeye ni nani ana attend anniversary ya ODM? So mimi nasema hivi, ya mwisho ni kwamba Kalonzo yeye asimame kama flag bearer ambaye tunatarajia asimame, ili ikifika 2027 awe ako sawa. Mwisho kabisa ni kwamba siasa ya Kenya inaanza na lazima usimame kitete. Gachagua amepigana kwa tangu afukuzwe. Kwa hivyo ukiwa unataka kusimama, lazima upigane na mawimbi, lazima ujionyeshe unasimama, ili ikifika 2027 huo uko tayari. Kalonzo hawezi akaongojea Gachagua amtengenezee ground, ni yeye mwenyewe atengeneze ground ndio aonekane anataka hiyo kiti. Asanteni sana.